Wa kuyatafakari na kuyatafuta hayo yakupasayo. Andika kwanza hapo, niendelee nikusome. Kuwa na muda kila siku wa kuyatafakari na kuyatafuta hayo yakupasayo kila wakati, ili kuenenda sambamba na kasi ya maono ya Mungu. Narudia, kuwa na muda kila siku wa kuyatafakari na kuyatafuta hayo yakupasayo kila wakati, ili kuenenda sambamba na kasi ya maono ya Mungu. Nirudie mara ya mwisho kama hujamaliza. Kuwa na muda kila siku wa kuyatafakari na kuyatafuta hayo yakupasayo kila wakati, ili kuenenda sambamba na kasi ya maono ya Mungu. Safari ili ufanikiwe, kama unakwenda Dar es Salaam, hakikisha unafuata njia ya kwenda Dar es Salaam. Hata kama mmeongozana na mwenzako anakwenda Mbeya, akifika Makambako mtaachana njia, japokuwa wewe ulikuwa nyuma, yeye yuko mbele. Ni kweli? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kuyatafakari na kuyafuata na kuyatafuta hayo yakupasayo. Kila mmoja humu ndani ana neema yake, ana kusudi lake la kiumbwaji na Mungu. Ili usichelewe kufika unakokwenda, lazima uyatafakari, uyatafute yakupasayo. Amen? Amen? Maana yake kuyatafakari na kuyatafuta yakupasayo, maana yake ni wajibu wako wa kila siku ambao wewe unakuhusu, lakini unatofautiana na mwingine, lakini wote mpo kwenye maono mamoja, lakini mpo kwenye nafasi na nafasi tofauti tofauti, lakini kila mmoja anatafuta na kutafakari yanayomhusu. Hapo ndipo ambapo kanisa watu wataenda, watafika na salama. Ila ukitaka kuchelewa, anza kutafuta yasiyokuhusu, ambayo anza kutafakari yasiyohusiana na safari yako na nafasi yako. Hapo nakwambia utachelewa. Hata kuna biashara, mwingine anapika chakula, mwingine ana duka. Wewe wa duka ukitafakari kupika chakula, manake utashindwa kujua mahitaji ya lazima na ya umuhimu kwenye duka lako. Amen. Maana yake ni kwamba huo muda unaotumia kutafakari unapoteza muda, na huyu anapotafakari la kwake, maana yake anakwenda na muda. Maana yake ni kwamba tutatofautiana kwenye matokeo. Kuna mwingine atapata matokeo makubwa na mwingine atapata matokeo kidogo. Mungu alituumba ili kila mmoja ashike msalaba wake, alafu kisha amfuate Yesu. Usitafute kukusaidia msalaba wakati jukumu ni la kwako. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 4:6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusudi, kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Msijisumbue katika neno lolote. Maana yake kila mmoja atafakari, Atafute yampasayo. Alo, alo, mmenielewa vizuri? Hapo ndipo kutakuwa na wepesi wa kila mmoja kuwa mfanisi kwenye nafasi yake. Hapo ndipo kutakuwa na matokeo chanya, kila mmoja kwenye nafasi yake. Mkija kuunganisha matokeo ya pamoja, mnaona mna kitu kikubwa, kwa sababu kila mmoja amewajibika ipasavyo kwenye nafasi na jukumu lake. Kwa sababu ukishajua hivyo kwamba kila mmoja ana wajibu, mchungaji atawaheshimu wazee, wazee wataheshimu mashemasi, mashemasi wataheshimu waimbaji, waimbaji wataheshimu makatibu, makatibu wataheshimu wahasibu, lakini watu wote watakuwa wanaheshimiana. Haleluya! Mchungaji ataheshimu waamini anaowajenga na kuwafundisha katika mafundisho ya Bwana, kwa sababu hilo ni sehemu ya jukumu alilopewa, na yeye inampasa kutafakari na kutafuta ili aweze kuwalisha watoto wa Mungu. Haleluya! Kwa utajikuta kuna makanisa ya Kipentekoste hakutokuwa na mpasuko, kwa sababu hawakimbizani na ya kwao, kila mmoja anakimbizana ya Mungu. Hakutokuwa na mashindano, kwa sababu hakuna mtu anashindana ili kumwosha mwenzake apate matokeo, kwa sababu kila mmoja ataonesha kile ambacho Bwana amemtuma na anakimbizana na Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Mwambie mwenzako, muulize mwenzako ulipokaa sijakaa. Mwambie tena ulipokaa sijakaa. Au umekaa ulipokaa? Kwa nini hujakaa hapo sasa? Hata hapo inaelezea kwamba nafasi yako na tafakari yako na kutafuta kwako ni tofauti, si ndio? Manake Mungu akawafanye kuwa wepesi katika mashirikiano na kufanya kazi kwa wepesi, na kanisa la Glory litafika mbali, kwa sababu watu hawatakuwa na majungu, watu hawatakuwa na maneno. Kila mmoja atakuwa mfanisi na mwepesi kutafuta yampasayo. Kama anakwenda kwa mchungaji, anakwenda kudai wajibu wake. Kwani mimi wajibu wangu ni nini mchungaji ndani ya kanisa, ili nisije kumkosea mwenzangu? Amen. Ulishawahi kukaa kwenye makanisa ya kilokole mavurugu? Wakimaliza tu ibada ni vibunge bunge tu. Hey, haya mabunge yametoka wapi yasiyokuwa rasmi? Tunamshukuru Mungu aliyetuita. Tunamshukuru Mungu aliyetuweka. Tunamshukuru Mungu aliyetuponya. Na sasa ukimaliza semina hii uwe mwepesi kwa kweli. Ukisikia mtu anakuambia akikishika kipande, kata nguo kipande, mwachie, wewe songa mbele. Nisemaje? Unajua we hautofika mbali. Unajua baba amesema pale, angalau wewe kata kipande, mwachie kipande. Bora ukashone kilaka kuliko kuendelea kuandamana naye. Hapo ndio unajifunza maana ya kusimama na Mungu. Amen. Tumetoka hapo, twende nyingine.